Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba anataka apambane na afya, kwa maana afya inatokana pamoja na michezo, lakini pia hajalenga tu kwenye njia ya michezo tu, atafanya shughuli mbalimbali za kijamii kuleta elimu kwa wananchi, elimu kwa umma kuhusiana na mambo ya afya, kwa maana kama hivyo tunaona serikali yetu inapambana kwa maana ya kupinga ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo ukisema hii inaitwa mbu, kwa hiyo ita active, watu wataelewa. Kwanza mtu atashtuka, mbu ni nini? Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tunahitaji kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba lengo lake la kusambaza elimu kwa ajili ya mambo ya afya, kwa ajili ya michezo na mambo mengine yanaendelea. Nafikiri ndio tafsiri kubwa ya.
Tumeona michezo mingi, ligi nyingi, Mbu Cup inakuja. Je, kama na swali ambalo niliuliza mara ya kwanza, mna mipango gani kama kiongozi kama wewe au Mbu Cup kwa kuwanyanyua wachezaji baadhi, kwa sababu mpira ni ajira pia ni burudani pia?
Nishukuru sana mwandishi kwa swali zuri. Mimi naamini kwa sababu sisi kama serikali kulingana na wadau wetu kama Mbu alivyoleta michezo hii tutamuunga mkono, lakini na sisi tutafanya jitihada. Kwa mfano, tunataka tuboreshe uwanja wetu, tumeshaanza program, tunataka tulevel, tuweke taa. Hiyo yote ni jitihada za kuhakikisha tunainua vipaji katika mtaa wetu. Na niwaambie siri moja, katika mtaa wetu wa Muungano tuna vijana ambao wana
Lini itaanza? Itaanza Jumatatu tarehe 11 Machi, ambayo ndo tunasema mwezi mtukufu nao unaanza. Pia kwa wale wanaofunga itakuwa ni sehemu yao ya burudani kabla ya kuweza kupata futari, wataweza kuangalia hiyo burudani ya football hapo. Kwa hiyo tunaanza Jumatatu tarehe 11.
Labda zawadi kwa washindi mlizoziandaa.
Zawadi kwa washindi tulizoziandaa, mshindi wa kwanza atachukua seti ya jezi pia na mbuzi na kilo 50. Mshindi wa pili atachukua mipira miwili kilo 25 na pia atapata kuku wawili aina ya jogoo. Umeona? Kwa hiyo tumeandaa zawadi hizo, lakini tofauti na hapo tumeandaa kuwa mfungaji bora, mfungaji wa bora na kipa bora. Mfungaji bora tutaweza kumpatia chandarua, tutampatia chandarua na tutampatia dawa za kuchoma na pia atajipatia na dawa za kupaka. Hii yote ni kwamba Mbu Club Digital sio kwamba tunapendezwa na mbu, bali si tumejiita Mbu Club Digital, pia tunapambana na mbu ambaye anaambukiza magonjwa zaidi ya 8. Umeona, is a small insect but it transmitted 8 disease. Wanaambukiza magonjwa zaidi ya 8. Hivyo kupitia mashindano haya watu wataweza kujipatia zawadi kwa mfungaji bora na kipa bora, zawadi ambazo zitakuwa ni kinga dhidi ya mbu.
Neno moja kwa washiriki kwenye timu ambazo wameingia kwenye hichi kinyang'anyiro.
Neno moja kwa washiriki ni kwamba wajitahidi, kwa sababu mshindi atakuwepo ni endelevu, sustainable tunasema kwamba mshindi sio tu kwamba kaishia kushinda Mbu Cup, tutakuwa na mwendelezo. Wataweza kutembelea Manyara, mto wa Mbu. Kwa hiyo watatembelea mto wa Mbu, washindi ambao watapatikana katika Mbu Cup watafanya tour utalii wa ndani mto wa Mbu, na pia tuko kwenye harakati kuzungumza na hifadhi za taifa zingine kuweza kwamba wakitoka kwenye mto wa Mbu waelekee kwenye hifadhi zingine za taifa ambazo zitakuwa karibu na mto wa Mbu.
Pengine kuna wadau wengine ambao ungetamani wajitokeze katika kusapoti harakati hii.
Ya tuna hilo ndo angalizo kubwa, tunahitaji wadau. Mdau yoyote tunamruhusu aje kufanya kazi na sisi. Umeona bwana, mdau yoyote ambaye anaweza akapendezwa na mashindano haya tunamruhusu, kwa sababu takriban wakazi zaidi ya 100,000, tuseme ni 98,000 watahudhuria kwenye mashindano hayo kama watazamaji. Hivyo basi kupitia mashindano haya, kwa yule ambaye anataka kusponsor ategemee kuwa na watu wengi kuweza kufikia bidhaa yake ambayo anataka kuipromote.
Mkuu Mbu, shukrani.
Asante.